Neno kama la kuwaaga watumishi wenzangu, na hawa nitaaga kwa watumishi wengine kwenye halmashauri, kwa sababu pale kwenye level ya RS, yani mkoani, nitapata fursa ya kuzungumza nao na kuwaaga wakati wa makabidhiano, lakini sitapata fursa ya kwenda kuaga katika ngazi za halmashauri kwa sababu ya muda. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwezi wa 8 mwaka jana nilifika hapa nikazungumza na watumishi hawa katika ukumbi huu, na katika ukumbi huu niliwaasa kufanya mambo yafuatayo: wachape kazi kwa bidii, wawe wabunifu, watende haki, wafanye kazi zenye matokeo, lakini la mwisho kabisa wasionee mtu na wala wasikubali kuonewa. Hayo maneno niliyazungumza na niliwaasa hivyo. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii, ndugu zangu, utumishi wa umma uko mahali popote, basi mimi nimehamishwa kituo cha kazi, nitaenda kutumika mahali pengine. Lakini kwa niaba ya watumishi wengine wote wa mkoa, mimi naomba niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipa. Nimefanya kazi na nyie kwa muda ambao nimekaa hapa, mmenipa ushirikiano. Nashukuru kwa muda niliokaa. Nafarijika kuweza kusema sina mtumishi yoyote katika ngazi yoyote ambaye nilimpa barua ya onyo wala kumwambia jieleze. Lakini si kwamba mlikuwa hamkosei. Nilianza kuchukua hatua nyingine za kuzungumza na mtu na kujaribu kueleweshana, na wengi nilivyowaelewesha walikuwa wanabadilika. Kwa hiyo kiongozi sio kutumia tu kalamu yako kuwawajibisha watu jieleze, maonyo. Saa nyingine yale maonyo yatabaki kwenye faili na humsaidii mtu. Kwa hiyo nilitumia njia hiyo na wengi walibadilika, na ninawaombeni kwa mwenzangu atakayekuja muendelee kumpa ushirikiano huo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuombeane, na mimi nawatakia kila la heri. Ila jitambue na ujitathmini kwenye kazi yako yoyote unayoifanya. Kabla hujapewa onyo au kabla hujaulizwa, jitathmini unachokifanya ni sahihi ama unahitaji kubadilika. Baada ya kusema hivyo, naomba sasa